Ahlan wa sahlan, karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni NBC Premier League, Azam Football Club dhidi ya JKT Tanzania, na waamuzi ambao wamepewa dhamana ni Heri Sasi, mwamuzi wa kati. Kwa upande wa vikosi ambavyo vimeanza leo, kile ambacho kilikuwa kimeanza na Mtibwa Sugar ndio hiko hiko kwa upande wa Azam FC, Ali Hamada iko pale langoni. Tanzania JKT wao wanakwenda na Ismail Saleh langoni, Najim Magulu, Daniel Yanga, Hassan Idi Kapalata. Si mchezo. Mwamuzi Heri Sasi, mwamuzi wa kati, akiwaambia sasa vijana kazi ianze. Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam dhidi ya JKT Tanzania. The Blues JKT Tanzania uso kwa uso na Azam FC. Sospeter Bajana shautuma mpira pembeni huko, Msindo jaribu kuingia nao ndani, Gaudens kwa Sospeter Bajana. Sospeter Bajana, Sospeter Bajana anawatanguliza Azam FC bao la mapema sana. Pasi ile kutoka kwa Msindo, pasi ya Gaudens, shuti ile ambayo imekwenda moja kwa moja imemshinda mlinda mlango wa JKT Ismail Saleh. Hawa ndio Azam FC wanatafuta tena zile tano. Faisal nafasi anajaribu kuingia nao ndani, mwamuzi anamwambia nyanyuka, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Heri Sasi yuko chini mchezaji wa Azam. Tazama, aliingia nayo ndani ile Lusajo Lukaga Mwaikenda. Hii ni foul kabisa, unaweza kusema miguu ya mlinzi ilikwenda kwenye miguu ya Lusajo Lukaga Mwaikenda. Naam, kwa pembeni huku Prince Pumelelo Dube, Prince Dube nafasi cheza Ismail Saleh. Lusajo Lukaga Mwaikenda aliitambaliza ile, lakini haikukaa katika mguu vyema. Miongoni mwa mpira ambao ulikuwa ni hatarishi mno kwa upande wa JKT. Kipre Junior, Kipre kaingia sasa, Kipre, Kipre! Hey! Lakini anaambia ukishatoka ule mpira ulikwisha toka kabla hajapiga cross hiyo hapo. Ule mpira hey. Ule mpira kama ulikuwa haujaenda nje. Jaribu kuingia nao ndani tena huko Msindo, Pascal Gaudens weka cross moja na nafasi. Kakataa Ismail Saleh. Ismail Saleh amefuta, amemkatalia. Kazi nzuri amefanya Pascal Gaudens, akaenda kupangusa Ismail Saleh kusema hapana, sikubali tena. Goal kick. Sabilo na Yahya Zaidi Omar. Back pass anajaribu kucheza huku lakini anakataa Ali Hamada. Nafasi tena nyingine anako 1-1. Najim Magulu. Najim Magulu anakwenda ku level scoreboard. Ali Hamada amechoka. Alikaa likizo muda mrefu mno, akashtukizwa akaambiwa upo mchezoni brother. Najim Magulu. Yazidi Omar alitoa pasi la 50 kwa 50 akaenda kuicheza Ali Hamada. Ikarudi kwa Najim na akairudisha tu kwenye lango ambalo lilikuwa liko wazi na kulevel scoreboard kwa JKT Tanzania. Jibril Sila anapita. Foul. Kadi inatoka njano. David Amini za Mtibwa Sugar na KMC. Lakini kwa sasa hapa tayari clean sheet haipo. Kadi ya njano inakwenda kutoka tena. Kadi ya njano alikwenda kufanya namu hiyo hapo, kwenda kucheza sivyo Wema Sadoki, kwenda kuchezwa ndivyo sivyo na Said Hamisi Juma Ndemla. Wameanza tena Sospeter Bajana. Bajana!
Nafasi tena kwa Azam na mpira umekwenda nje. Sospeter Bajana alinyosha tena, lakini Taifa kibendera kilikuwa juu. Haya, alikwenda kunyosha tena msuli Jibril Sila. Prince Mpumelelo Dube, mpira umekwenda nje, mpira wake umekwenda nje kidogo tu ya lango la JKT. Prince Mpumelelo Dube. Lakini dakika 45 zimekamilika kipindi hiki cha kwanza. Ni kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono buriani. Timu zote mbili zapo na mwamuzi Heri Sasi akitoa ruhusa ya kwanza kipindi hiki cha pili kwenda kucheza ule mpira sasa. Kipre na kapira ndani, nafasi. Hey, kaukamata Ismail Saleh. Ulifika kwenye miguu ya Edward Charles Manyama bila kuwa na maamuzi, ulimshtukiza ule mpira Edward Charles. Bajana Msindo, mpira wake unakwenda nje. Alipokea ile pasi Bajana akamwekea Pascal Gaudence Msindo, lakini mpira umekwenda nje. Jaribu kupambana sasa Manyama, wekwa chini kule, ni foul. Kadi ya njano kwenda kumweka chini Edward Charles Manyama. David Bryson weka mpira moja ndani huko, nafasi nafasi ya wazi wanapoteza. David Bryson alikwenda kutegesha kwenye kichwa na ikakubali, lakini mpira umekwenda nje. Hiyo hapo Msindo weka mpira moja ndani, kamata mlinda mlango yuko chini. Ismail Saleh yuko pale chini. Ismail kwenda kucheza ule mpira, Pascal Msindo hiyo hapo, tazama kwenda kucheza juu mwenyewe katika eneo lao. James Akaminko kaukataa Ismail Saleh yuko chini. Sabilo Ismail Saleh anafuta tena, miongoni mwa save ambazo anaendelea kuzifanya Ismail Saleh, mlinda mlango wa JKT Tanzania. Hiyo ya James Akaminko akaikataa, kaenda kutoa nje. Fei tena, yani Krito Mabanga na mpira unakwenda nje, goal kick. Iddy Nado kwenda kuchukua nafasi ya mtu, kuchukua nafasi ya Fei. Id Suleiman Ali Stop. Abdul Hamis imefika sasa kwa Kipre Aguri, nafasi, bao la pili. Iddy Nado anaambia mimi ndio Azam FC. Nilijua tu wakati anaingia Iddy Selemani Ali Nado, ndio dakika zake na ndio mabao yake. Huu ni mpira wake wa pili, anauweka mpira ndani ya lango la JKT. Abdul Karim Amin Popatio wa Azam amesimama. Kipre Aguri hakuwa na haraka kutoa ile cross, ilimwangalia kwa Iddy Nado na mabao yake ndio haya. Iddy Selemani Ali Nado anafunga bao kama alilofunga siku ile na Namungo. Iddy Seleman, pasi nzuri kutoka kwa Kipre Junior Tiaguri, lakini amewahi kurudi. Sopo anawekwa chini, foul. Dakika tatu zimeongezwa. Sabilo analalama kweli kweli na kadi ya njano hiyo apotezama wakati anakwenda kucheza na Abdul Hamid Suleiman Sopu. Ismail Aziz Kana, mpira umemalizika, dakika 90 za mchezo huu zimekwisha.
Full time, Azam FC 2 JKT Tanzania 1. Kwa heri.